Naam, sasa kuna mwanamume ambaye amefikishwa mahakamani kwa madai ya kuhusika na ufisadi. Mwanamume huyo kwa jina Patrick Munyao inadaiwa alipokea fedha kutoka kwa mlalamishi, lakini alikanusha madai ya kupokea fedha hizo, akasema yeye alizichukua tu na atazirudisha baadaye. Sasa kwa haya na mengine tuyatizame katika taarifa ifuatayo.
Inadaiwa kwamba mnamo tarehe 7 na 27 mwezi Disemba mwaka 2022 katika eneo la Nairobi, akiwa na nia ya kumwibia mlalamishi Patrick Munyao, alipokea shilingi 85,000 kutoka kwa Irene Nzuki, akiahidi kwamba atarejesha pesa hizo katika muda wa siku 14 baada ya kulipia bidhaa zake kutoka Uchina za thamani ya shilingi milioni 3, lakini ikabainika kwamba haukuwa ukweli. Mshtakiwa huyo alikana mashtaka hayo na akaachiliwa kwa dhamana, huku kesi hiyo ikitarajiwa kurejewa mahakamani tarehe 1 mwezi Aprili.
The complainant is present, she is here. I think the parties have agreed that she is to be paid 50,000.
Kwingineko, Martin Waitima ameshtakiwa kwa kumshambulia afisa wa polisi kwenye barabara kuu ya Uhuru katika kaunti ya Nairobi. Inadaiwa kwamba mnamo tarehe 17 mwezi Machi mwaka 2022 Waitima alimshambulia afisa huyo ambaye kwa wakati huo inasemekana alikuwa akitekeleza majukumu yake. Alikana mashtaka hayo na kuachiliwa kwa dhamana ya shilingi 30,000. Kesi hiyo itasikilizwa tarehe 1 mwezi Aprili. Bentroy Njue, Darubini.